Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allahu wa ba'd. Waislamu wapendwa, kwanza tunamshukuru Allah jalla jalalu kwa kutuwezesha kukutana katika mitandao hii ya kijamii. Lengo na madhumuni si jambo jingine isipokuwa ni dini ya Allah. Tupo hapa siku ya leo katika mji wa Mombasa nchini Kenya, sehemu inayofahamika kwa jina la Likoni.
Naam.
Ni kwa majina kama mnavyonifahamu, mimi nafahamika kama SHEIKHSULEIMANMAZINGE, ni mhubiri wa Kiislamu wa East and Central na ulimwengu mzima kwa ajili ya la ilaha illa Allahu Muhammadar Rasulullah.
Muhammad Rasulullah.
Wapendwa Waislamu mlioko Kenya, Tanzania, Uganda na nchi zote za ulimwengu ambazo mnaweza mkafahamu lugha ya Kiswahili, tungependa kwanza inshallah tuwape programu yetu, kwa sababu niko na furaha kubwa baada ya kutembelewa na Alhabibi kutoka Zanzibar.
Naam. Naam. Naam, Imam Shaabani Mponda kama mnavyonifahamu. Naam, naam.
Shekhe wetu Mponda kutoka Zanzibar kuja kutia nguvu gurudumu hili la kutangaza dini ya Allah jalla jalalu. Kwa hivyo katika mji wa Likoni huu ni mtaa mkubwa sana, ni mji mkubwa kwa ufupi. Una misikiti zaidi ya 40 katika huu mji wa Likoni.
Naam.
So tunataka kufanya makongamano makubwa 10 ya kufa mtu, makubwa kabisa 10. Na maandalizi ya makongamano haya, kila kongamano maandalizi yake ni dola 300.
Naam.
Yani ni shilingi 30,000 ama 35 za Kenya. Yani ni dola 300. Kwa hivyo tungewaomba wahisani insha Allah taala, popote mlipo ulimwenguni, muwe Kenya, muwe Tanzania, muwe Rwanda, muwe London, muwe Ufaransa, muwe Uingereza, popote pale muweze kuchangia ili insha Allah taala kongamano hili liweze kufaulu, na namba ya simu mtawekewa pale katika screen ili muweze kuchangia inshallah. Before niendelee, wacha nimkaribishe mgeni wangu shekhe wangu Ponda atuambie mazingira ya Likoni anayaonaje, manake huku kazi inataka kuanza.
Naam. Naam, niseme kwanza bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah.
Naam.
Kwanza namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pili, nina furaha sana kukutana na ndugu yangu katika imani SHEIKHSULEIMANMAZINGE, ni maarufu, wengi mnamfahamu, mnamjua duniani kote.
Naam, naam.
Naam, mashallah, huyu bwana ana jina kubwa alhamdulillah. Kwanza nina furaha kubwa sana tumeonana live
Ndio bwana.
maana nilikuwa nakuona kwenye mitandao, lakini Allah amejalia tumekutana.
Bwana. Ndio.
Namuomba Allah pia atukutanishe peponi na atufutie madhambi yetu.
Amina ya Rabbi, amina. Allahu amin.
Watazamaji, kama mlivyomsikia SHEIKHSULEIMANMAZINGE kwamba nimekuja huku, mimi nimetoka Tanzania tena kihalali kabisa, niko na pasipoti yangu hii hapa, na Tanzania nimetokea Zanzibar kama mnavyonifahamu, lakini nimekuja huku, lengo ni kuja kushirikiana katika kuendeleza kazi ya kuitangaza la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
Illallah Muhammad Rasulullah.
Kwa hiyo tunaomba sapoti yenu, tunaomba sapoti yenu, mtusapoti kwa sababu tumeambiwa tutangaze hii dini bi amwalikum wa anfusikum.
Wa anfusikum
Taban wengine Allah ametujalia ilmu, lakini katika mambo ya fulusi ni mtihani, mambo ya kifedha.
kabisa, hatuna
Kwa hiyo tushirikiane, man kana lahu mala falyatasaddaq bimali wa man kana lahu ilma falyatasaddaq biilmi wa man kana lahu quwa falyatasaddaq
kabisa.
Quwa.
biquwatihi. Kwa hiyo kila mmoja ahakikishe kwamba anashiriki katika kazi ya kutangaza dini ya Allah. Mwenye mali ajitolee, mwenye ilmu kama akina sisi tujitolee, wenye nguvu pia wajitolee. Kwa hivyo kikubwa tunaomba tu sapoti yenu inshallah, ili tuendeleze kazi hii ambayo tumeachiwa na Mtume Muhammad sallallahu
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam.
alaihi wasallam.
wasallam.
Nafikiri shekhe ni hayo machache.
Asante shekhe wangu Ponda, karibu sana katika nchi hii ya Kenya. Nchi hii ya Kenya iko huru na tutatangaza dini ya Mungu kisawasawa mpaka wa Kenya na dunia nzima watashangaa.
Naam, alhamdulillah. Allahu amin.
Mikongamano mikubwa tutaifanya biidhnillahi lkarim.
Allahumma amin. Amin inshallah.
Waislamu na wale ambao hawajabahatika kuwa Waislamu wataujua Uislamu sasa.
Naam. Allahumma amin.
Kwa hivyo inshallah, Waislamu wapendwa, tunaombeni sapoti yenu biidhnillahi lkarim.
Amin.
Maanake leo ni juma ngapi?
Leo Jumamosi.
Leo ni Jumamosi,
Naam.
Tarehe 2
Jumatatu, leo ni Jumamosi tarehe 2
Naam, naam.
mwezi wa 5.
mwezi wa 5, tarehe 2, tarehe 3, tarehe 4.
Naam.
Tunakusudia kuanza kongamano letu tarehe 4, ama tumechelewa sana tarehe 5.
Naam.
Tunataka maandalizi ya siku mbili. Siku mbili peke yake ni maandalizi ya kutangaza. Tizama Wakristo wanapoweka mikutano yao wanatangaza kwenye mitandao, kwenye mabarabara, kwenye maredio, matelevisheni, nini yote, watu waende wakapokea uongo.
Maradio, matelevisheni,
Sisi dini ni ya haki, mtume ni wa haki.
Naam.
Umeona bwana, Qur'ani kitabu cha kweli.
Qur'an ya.
Naam.
Ahadi ya kwenda jana tumepewa sisi, wale hawana.
Naam.
Sielewi Waislamu tatizo la kurudirudi nyuma ni linatokea wapi, na hali ya kuwa ulimwengu huu tunaishi kwa muda, sisi sote ni maiti watarajiwa hapa, sote tupo, kesho tunatoweka.
Naam.
Kwa hivyo inshallah tunakuombeni michango yenu.
Naam.
Tumesema kwamba makongamano ni 10 na kila kongamano moja maandalizi yake ni dola 300, ndizo ambazo zitaweza kutosha katika shughuli hii.
Naam. Naam.
Basi inshallah ndugu Muislamu uchangie kupitia namba hiyo, usipitwe na ujumbe. Ukipitwa na ujumbe huu basi sawa, lakini kumbuka kwamba ukikufikia ujumbe huu chukulia kwa uzito, na inshallah pia mikongamano hii tutaiweka hapa hapa kwenye mitandao, pia mtakuwa mnaiona live kabisa na mtajua kweli gharama mlizozitoa zinafanya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Live kabisa.
Sheikh Ponda, karibu Kenya.
Naam kaka. Asante sana.
Karibu mwalimu.
Asante sana mwalimu.
Jazakallahu khair.
Amina wa anta kadhalika.
Asante, asante.